J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Haya ndio mambo ambayo yanapatikana dabi ya Kariakoo, dabi ambayo kwa sasa Afrika ni dabi ambayo ipo katika nafasi yake. Hao ni mashabiki wa Young Africans, huo ni shetani. Sijui nini ambacho anamaanisha, ngoja tujaribu kuongea naye tuweze kufahamu nini ambacho yeye labda anamaanisha siku hii ya leo. Shetani wa Yanga.
Naam.
Ni nini tena leo?
Hizi ni korodani za ng'ombe wa kiume. Ndo kombe la Simba. Ng'ombe alikuwa anakula majani wa kiume, nikaenda nikamkata na hajafa. Huu ni utani wa jadi ambao unaendana na timu ambayo inafeli. Nataka niwaambieni washabiki wa Simba, sisi tulikuwa tunachukua kombe la ligi ya ndani, Simba watakuja kuchukua korodani za ng'ombe na nyanyua juu. Hili ndio kombe la Simba. Ahmed Ally, William wa Simba Koro, njoo mchukueni hizi korodani za ng'ombe za siri za ng'ombe ikiwa ndio itakuwa kombe lenu. Kipindi namkata ng'ombe anafanya mo mo. Ni vichekesho vya mipira vya burudani. Watu wanataka kuburudika kwenye mipira bana. Sisi ndo wachezaji namba 12. Oh.
Leo tuondoka na huzuni hapa.
Kuna cha huzuni hapa, Simba leo anakufa. Huyu Ateba asiwadanganye, huyu Ateba na wapa moyo. Ateba ni mbovu, kazaliwa njiti, hajakamilika, jui kura. Leo Ateba akimfunga Diarra, naomba wanikate kichwa changu afu kichwa changu akipige mpira.
Ahadi unazotoa hizo shetani.
Hiyo ni ahadi na hiyo ahadi itekelezwe. Mbovu kabisa, hana uwezo wa kunifunga Ateba hata siku moja. Mtita TV au na uwezo wa kunifunga Ateba.
Leo unaonaje game na mtani wako leo? Unaenda kufungwa ngapi?
Mimi timu naomuogopa kidogo ni Azam. Azam ndo unamuhofia, naweza akamfunga mbili, lakini Simba mteremko, hata mazoezi sijafanya. Ndugu mwandishi wa habari, kuna Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua kaagiza sahani 200 za ubwabwa, kapiga mpaka kamaliza. Alafu kala ng'ombe mbichi kamaliza na maji dumu 5. Huyu ni Zouzoua. Mungu wangu, pale kati kuna Diarra, na pale pale kuna Ucho.
Kwa namba 6.
Kuna Ucho. Aucho anatisha, ana kigimbi. Sasa Simba akiweka kikosi anafungwa goli 3. Washabiki wa Simba, nunueni vitambaa vidogo vidogo mapema kwa ajili ya kufuta machozi, leo mnakufa. Hizi ndo korodani za ng'ombe, ndo kombe la koro. Ahmed Ally, utani wa jadi.
Simba leo Simba anakusubiri kuja kumaliza ile historia yako na utata wako ambao siku zote umekuwa nao. Leo anasema huwezi ukamfunga mara 4 mfululizo.
Simba anafungwa mara ya 4 na mara ya 5 na mara ya 6. Ndio maana nasemaje, kikosi cha Simba bado hakijakamilika. Sema kikosi cha Simba kina washabiki waongeaji kwa ajili ya kuitetea timu kabla haijacheza.
Simba anakusikia vizuri.
Wananisikia, wana Ahmed Ally wakina William wanajua kutetea timu. Ndani ya Nyasa hamna chochote. Simba ni mbovu, Simba ni bado. Shabalala kajaliwa njiti. Huyu sio Aboka, sio nani huyo, ni bado, ni bado, ni bado, ni bado. Simba anafungwa leo.
Hawataki baadaye uombe msamaha.
Msamaha staki na wanikate kichwa, afu hicho kichwa waende shamba la bibi wakakipige penalty. William wa Simba ndo awe refa. Hey, kichwa changu kipigwe penalty leo. Naongeni kama Baba Rabiat.
Wanakusubiri dakika 90.
Nakwambia wewe usiwape moyo, Simba anafariki leo kwa Mkapa.
Pangia kikosi chako cha Young Africans ambacho unakiamini leo kinaweza kwenda kumwadabisha Simba.
Ndugu mwandishi wa habari, kuna mtu mmoja anadaka hata wapiga penalti 100. Huyo hapa nani? Huyo hapa nani? Digi Diarra namba 1. Kuna mtoto mmoja ni mdogo ana miaka 9. Huyo hapa nani aliyouzuia ukuta wa Taifa Star? Anaitwa huyu hapa nani? Anaitwa Jobu, Jobu, Jobu. Alafu kuna mwingine pale kati anaitwa Aucho. Aucho ndo mchezaji anaongoza kwa kuvaa duniani pale roundabout. Alafu kuna mwingine anaitwa Baka. Alafu kuna namba 1, namba 10 duniani haijawahi kutokea. Hamisa Mobetto alikuwa anachechemea mpaka leo amtaki Aziz Ki. Huyu anaitwa Aziz. Huyu hapa Aziz Ki. Alafu kuna mtoto mmoja wa Kitanzania ni mrefu anaitwa Mzize, anadondoka na anaweka. Sio kama umenielewa hapo? Oya mwanangu uko wapi? Yaya hapa. Kuna lile kindo Yanga. Alafu kuna mtu mmoja analinda mlango, anapigaga panki. Tumemtoa nchi anaitwa Mali.
Anaitwa nani? Djigui Diarra. Nimeshamtaja na mtaja kwa kuwa nampenda. Wachezaji wa Yanga leo wanaingia 8 tu.
Leo goli ngapi?
Na leo goli la 5 litakataliwa.
Unahakika kumfunga mtani wako goli nyingi hivyo?
Nakwambia hivi goli la 5 linakataliwa. Kwa hiyo ni 4.
Unawaambiaje mashabiki wenzako wa Yanga ambao hawajafika bado?
Washabiki wa Yanga jitokezeni kwa ajili ya kuja kushangilia. Leo tunafunga goli 4, Koro anakufa 4, Koro timu mbovu. Mwenyezi Mungu naomba kwanza sasa hivi Ateba umwe malaria, alafu tarehe 25 apone.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.